Bwana, mambo vipi? Comoe Stars, Koma Sava, uko vizuri? Mimi naitwa Cisco, niko naye hapa mwamba kweli kweli, Dominic Salamba, Chief mbele anamaliziaga mwenyewe majina magumu kweli kweli.
Chifu Nzobane Kamazuu Mfela.
Chifu Nzobane Mfela.
Nzobane Kamazuu Mfela.
Imeisha hiyo.
Eh.
Bwana Dominic, nataka tupige story kidogo kuhusiana na usajili wa klabu ya Yanga. Young Africans wameshamaliza usajili mpaka sasa. Kama kutakuwa na surprise tunasubiri, lakini zile ambazo tunazijua zilikuwa mezani kwa muda mrefu, na miongoni mwa watu ambao walizitaja sajili za Yanga takriban zote ni wewe pia Dominic Salamba. Zimekwenda kutimia sajili ambazo ulizizungumza kwa muda mrefu sana na ulianza kuimba miezi 3 nyuma, lakini zote sasa zimekamilika pasio na shida wala shaka. Hakuna watazamaji ambao wanakudai. Sasa tunataka tufanye tathmini ya hiki ambacho ulikuwa unakiimba kila leo, kila siku. Je, ni sajili za aina gani? Na kwa mtazamo wako Bwana Domi, utuambie unakumbuka sajili za msimu gani ambazo ndio zilifanyika kwa namna hii? Yani sajili hizi zinakukumbusha nini kwenye usajili wa Yanga Afrika?
Kwanza nafikiri kikubwa ni kuweza kumshukuru Mungu kwa sababu wakati mwingine tunakuwa tupo kwenye presha kubwa sana. Unajua unapoanza kutoa tetesi au watu kuwapa taarifa, sio wote ambao wanaweza kuamini.
Yes.
Miongoni mwa sajili ambazo ilinipatia wakati mgumu sana ni usajili wa Mohamed Hussein, kwa sababu nilianza kuzungumza even bado hajaondoka Simba, bado ligi haijakwisha, lakini bado watu hawakuweza kunielewa.
Yes.
Mwingine ambao nilipatia kidogo pressure ni usajili wa Musa Balakonte, sababu ilikuja propaganda kwamba Simba wamepindua meza, hapatikani hewani, anawaambia viongozi wake nini, ilinisumbua, lakini kwa sababu nilikuwa ninajua ninachokizungumza kutokana na sources zangu ni za uhakika, bado niliweza kubakia pale pale na ikaenda kama ambavyo nilikuwa nimeweza kuzungumza.
Okay. Ndio. Yeah.
Lakini pia usajili mwingine hata wa Alassane Kouma the same, na usajili hata wa Dumbia. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri kuona kwamba unapata information kutoka kwa yani verified sources na bado ukaweza kuzifanyia kazi ikaweza kutokea, na umekuwa ni utamaduni wangu. Lakini kikubwa niseme tu kwamba katika sajili hizi za misimu yote minne ambazo Yanga wamefanya, nafikiri usajili wa mwaka huu klabu ya Yanga ndio wamefanya usajili mkubwa sana wenye malengo makubwa.
Yeah.
Kwanza sajili ambazo zinakuja kutibu matatizo mengi ambayo walikuwa nayo, si katika mashindano ya ndani.
Yeah.
Yaani when it comes issue ya kwenye ligi, Yanga huwaga anaga mpinzani.
No.
Sina, lakini Yanga amekuja kutafuta solution au dawa ya michuano ya kimataifa. Amekwenda kusajili wachezaji ambao hawahitaji kuja kujaribiwa, hawahitaji kuja kujaribu kuaminiwa.
Yeah.
Ni watu ambao wanakuja kuja kutoa kile ambacho wanacho moja kwa moja.
Okay.
Lakini pia ndio usajili pekee ambayo umetumia gharama kubwa. Ndio kwa mara ya kwanza tumeona Yanga akimaanisha kusajili kwa kutumia yaani kadri ya pesa nyingi kuanzia dola 300,000 na kuendelea.
Yeah.
Yeyote ambaye umemuona ametangazwa kimataifa, usajili wake haukupungua dola 300,000. Maana yake Yanga wametumia zaidi ya bilioni 6 kutokana na sources zangu kuweza kufanya usajili wa msimu huu, kitu ambacho huko nyuma kilikuwa kifanyiki. Tulikuwa tumezoea kuona Yanga wakisajili ndio, lakini wakiwa wanaangalia kwenye zile afueni kupata wachezaji. Lakini pia ndio usajili ambao binafsi nauona kwamba utakwenda kutikisa ndani na nje ya Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu wamekwenda kusajili wachezaji ambao wote ni masuperstar, wote watakwenda kung'ara kwa nafasi zao. Kwa binafsi nimekwenda na kwenda kuona mapinduzi, revolution kwenye klabu ya Yanga, kwenda kupambana kuwa miongoni mwa klabu kubwa na bora katika michuano ya Afrika. Ndio msimu ambao Yanga kwa dhati, kwa maana ya matamanio yao na uhalisia, vimeakisi kwenda kushindana katika level ya michuano ya Afrika. Leo hii nitakuwa sina mashaka nikiona Yanga inapata nafasi ya kuweza kucheza na Orlando Pirates, ya kuweza kucheza na Mamelodi, ya kuweza kucheza na Petro Atletico ya Angola, FAR Rabat na timu nyingine, kwa sababu kikosi walichonacho na usajili walioufanya vinaakisi ushindani wa level ya kimataifa.
Okay.
Yeah.
Bana, sajili nyingi sana ambazo zimefanyika kwa klabu ya Yanga, watu wanasema huenda zisikliki au zitakuja kuferi. Kwa mujibu wa maelezo yako umezungumza vizuri kwamba Young Africans sajili walizozifanya ni sajili bora, kwenda kuferi labda ni bahati nasibu sana. Nataka tutazame kwa engo moja hivi Salamba, kwa hizi sajili ambazo Young Africans wamezifanya. Hizi sajili hasa zimelenga nini? Kwenda kutengeneza timu ama kuboresha timu? Manake Unaweza kufanya usajili mkubwa lakini kwa lengo tu la kuboresha. Unaweza kufanya usajili mkubwa kwa ajili ya kwenda kujenga. Sasa tupo ufafanuzi mzuri kwenye hiki ambacho Yanga amekifanya.
Nafikiri ni kitu kizuri ambacho umeweza kukiuliza na utakuwa na nafasi ya kuweza kuwahutubia. Maana mimi na wahutubia mashabiki zako. Mimi siwaelezi, na wahutubia.
Yes. Yeah.
Ni usajili ambao unakwenda ku add value, unakwenda kuongeza thamani.
Yeah.
Yanga tayari walishatengeneza rhythm, walishatengeneza structure na mfumo na pattern yao ya kucheza since walipoanza project yao na Mwalimu Nabi. Pale ndio ilikuwa ni sehemu yao ya kwanza ya kuweza kutengeneza namna gani Yanga itakuwa inacheza.
Yes. Okay.
Ametoka Mwalimu Nabi, akaja Gamondi, akaja Sidi na akaja Mwalimu Miloud, na leo hii wapo na mwalimu mwingine ambaye amekuja Folz. Ukiangalia Yanga imeweza kumaintain namna ya uchezaji.
Yeah.
Ndio maana waliweza kuwa na guts kutumia walimu watatu ndani ya msimu mmoja na bado wakaweza kusecure makombe yao yote.
Yes.
Kwa hiyo walichokifanya kwanza, walianza kutengeneza system ya kiuchezaji.
Yote yeah, sure.
Kwa hiyo anapokuja mwalimu mpya, anapokuja mchezaji mpya, aji kuharibu mfumo waliojiwekea, anakuja kuongeza thamani kwenye kile ambacho alikuwa nacho. Mfano mdogo nikwambie, wamesajili Musa Balakonte.
Yes.
Huyu ni kiungo wa ulinzi, ni kiungo ambaye anaweza kwenda kufanya kazi, lakini tayari kwenye safu yao ya kiungo wana watu ambao wanaweza kwenda kutumikia mfumo. Unamzungumzia Duke Abuya, unamzungumzia Mudathiri Haya, unamzungumzia Max Nzengeli.
Yeah.
Hawa ni watu ambao wamekuwa wakicheza katika eneo la kiungo, itategemeana na mwalimu anataka waende kutimiza majukumu gani. Kwa hiyo anakuja Musa Balakonte, sio kuja kuleta kitu kipya, ni kwenda kuongeza nazi katika tui la samaki ambalo limekwenda kutengenezwa. Kwa hiyo uwepo wake au kutokuwepo kwake, bado Yanga ina quality, lakini inakuja kuongeza kitu.
Okay.
Wakuja wamemchukua Dumbia, ni miongoni mwa sajili bora kwa upande wangu mimi za misimu yote ambazo Yanga wamefanya.
Ndio.
Yaani achilia mbali usajili wa Aziz Ki, achilia mbali usajili wa Pacome, Chama na wengine.
Yeah.
Anakuja kwenye timu ambayo tayari ina mtu kama Pacome ambaye amekuwa na uwezo mkubwa kwenye lilo eneo.
Yes.
Kwa hiyo anakuja kuja kutatua majibu ambayo pengine Pacome alikuwa anashindwa kuyatatua. Ni majibu gani?
Okay.
Unapomzungumzia Musa Balakonte ni mzuri kuweza kutengeneza sawa timu iwe na shape ya kuweza kushambulia, kuweza kusofticate maeneo magumu, kuweza kwenda kufungua maeneo ambayo wapinzani walikuwa wameyafunga, lakini ana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya dribbling, ana uwezo mkubwa wa kuweza kupiga pasi na ana uwezo mkubwa wa kuweza kufunga.
Kabisa.
Kwa hiyo wanakuja kuongeza uwezo wa kutengeneza nafasi, lakini pia kuja kuongeza namba ya magoli. Kwa hiyo kama safu ya ulinzi ya Yanga ilikuwa inaweza kufunga magoli 81, 82, 3 kwa msimu, maana yake wamekwenda kuongeza 10% ya magoli hayo tena wamekwenda kuongezeka.
Yes.
Kwa hiyo anakuja kwenye timu kuja kuongeza kitu kipya.
Ndio.
Wamekwenda kumchukua Alassane Kouma. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu. Ni kijana mdogo, anakwenda kucheza either kwenye namba 8 au kusogea namba 10. Anakwenda kuongeza kitu kwenye eneo la mwisho kwa kuweza kuwafanya washambuliaji, whether awe Mzize, whether awe ni Dube au awe Ekue, wote waweze kuwa nafasi ya kuweza kupata nafasi na kwenda kuongeza ugumu wa safu ya ulinzi kuweza kuwadhibiti.
Yeah. Okay. Okay.
Lakini pia wamekwenda kumchukua Ecua Celestin. Huyu ni miongoni mwa nyota ambaye anakupatia vitu vitatu. Anaweza kutokea kulia, anaweza kutokea kushoto na katikati, na ni mzuri kwenye kuongeza pressure au intensity kwenye eneo la mwisho, lakini ana uwezo mzuri wa kukevu na ana uwezo mzuri pia wa kufunga. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni sajili ambazo zinakuja kutoa majibu hasa kwenye eneo la mwisho, lakini pia inakuja kuifanya Yanga iwe ni first team kwenye mechi nyingi na sio kuwa second team, kwa maana kwamba wanapoingia wanakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kukushambulia wewe kuliko wao kuwashambulia. Kwa hiyo binafsi ni usajili ambao unakwenda kuifanya Yanga iwe miongoni mwa timu tishio, sio Tanzania isipokuwa barani Afrika.
Ya bana, Dominic Salamba hana baya. Umepata kusikia mengi na mazuri ambayo anaelezea juu ya klabu ya Yanga, hasa usajili ambao umefanywa msimu huu kuelekea msimu mpya wa ligi mwaka 2025-26. Lakini Salamba anaelezea kwa kusema ya kwamba sajili hizi ambazo Young Africans wamezifanya si kwa ajili tu ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, kwa sababu kwenye ligi kuu Young Africans ni kama vile amekosa mpinzani. Sajili hizi pia zinalenga zaidi kimataifa. Wengi mlikuwa mnajiuliza maswali mengi, je, Young Africans analenga nini kwenye sajili hizi? Yuko tayari kupambana hapa ndani ama kimataifa? Umepata kusikia majibu yake. Lakini pia yale maswali ambayo mlikuwa mnajiuliza, Young Africans anaboresha timu ama anajenga tena timu mpya baada ya kuondoka labda kina Aziz Ki, kina Musonda? Dominic Salamba pia ametolea ufafanuzi mzuri kweli kweli usiokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Nyota wawili Nataka tutazame hapo kwa hawa wote waliosajiliwa, takriban wachezaji almost 8 mpaka 10 hivi, wazawa pamoja na wakigeni ambao wameingia kwenye dirisha la Young Africans. Ni nyota gani wawili ambao unafikiri karata ya Yanga ilitupwa vizuri? Yaani wote ni wazuri na umewazungumzia kwa mazuri mengi, lakini tunataka tuone Salamba, jicho lako limeng'amua wachezaji wangapi wawili ambao hao kwako the best sana?
Na huo mtihani na ni mtihani mgumu, lakini kwa sababu unaongea na Chifu Nzobane Kamazu Mfela, nitakujibu. Usajili ambao ni premier au ni extraordinary sign ambayo Yanga ameifanya ya kwanza ni ya Dumbia. Mimi hiyo ndio the best and best best best, sawa, signing ambayo Yanga wameweza kufanya katika msimu huu. Hii namba moja. Mbili, na kwenda kuunganisha hapa wachezaji watatu. Kwa hiyo wenyewe ndio watakwenda kujipambanua. Yaani wote wanakaa kwenye nafasi ya pili.
Ndio.
Nitakwenda kumzungumzia Alassane Kouma, nitamzungumzia Celestine Ecua, nitamzungumzia Musa Balakonte. Hao wote wapo katika level ya premier, ambao wote naamini kwamba watakwenda kutoa kitu kikubwa sana. Na tatu nitakwenda kumpa huyu Andy Boyle. Kwa nini ni Andy Boyle? Kutokana na aina ya uchezaji wake, sio mtu ambaye hana makeke mengi, na Watanzania wanapenda makeke, lakini ni mtu ambaye ukimpa nafasi tano basi either zote tano au nne atakwenda kukuadhibu. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba usajili wao wote unalenga kwenye A plus na A. B sijawahi kuweza kuona. Kwa hiyo wamekwenda kusajili super premier wachezaji ambao ninaamini wote kwanza watakwenda kuingia kwenye first level, lakini pia watakwenda kuifanya Yanga iweze kutisha katika michuano ya Afrika. Kwa hiyo tuna hamu sasa ya kuweza kuanza kuona mechi za kirafiki ambazo Yanga wanafanya, lakini pia unaweza kuona hata msingi wao ambao wameujenga kwenye benchi la ufundi. Wamekuja almost na benchi la ufundi jipya, ukianzia kwenye msomaji wa video, ukija kwenye mwalimu wa viungo, ukija kwenye kocha mwenyewe, kocha msaidizi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wanakwenda kuanza na era mpya ya kwenda kutafuta mafanikio ya Afrika baada ya kuwa wamedominate kwenye soka la ndani kwa muda wa miaka 4 mfululizo.
Bana Salamba, tumalizie sasa kutazama Jamvika na Salamba. Ni kwa namna gani watu wanaendelea kunufaika na kufaidika. Bana, jamvi linaendelea, lakini sisi timu nzima tuko huku Mwanza tunaendelea pia kunogesha shamla shamla masikukuu za nane nane katika viwanja hivi ambavyo Banko pia wapo, tusiwasahau kwamba wao ndio wanafanya sisi tutabasamu huku Mwanza. Lakini niwakumbushe tu watazamaji ya kwamba Hii chapa ya Banko.
Hiyo Banko hiyo, unaona chapa hii? Hili ni godoro bora kabisa.
Yes.
La Arusha Deluxe.
Yes.
Ndio godoro pendwa katika jiji la Mwanza.
Kabisa.
Yaani wana Mwanza sio tu wanakula sato na sangala, lakini pia baada ya kula sato na sangala wanakwenda kulala kupata usingizi bora.
Na kanda ya ziwa yote.
Kwa sababu kwanza nikwambie kitu kimoja, kama ulikuwa hujui, hata mtoto wako mdogo, sawa, wale wanao wale mapacha wale waliozaliwa wale, ili waweze kuwa na akili bora na kumbukumbu kuliko baba yao, hakikisha kwamba wanakula samaki kwanza. Samaki ni miongoni mwa chakula ambacho kinakwenda kujieleleta au kwenda kutengeneza ubongo wa mtoto aweze kuwa na kumbukumbu na maarifa mazuri. Sasa akishakula samaki, whether ni sato au sangala, ambao wanavuliwa kwenye ziwa Victoria ambao linagusa katika mikoa ya kanda za ziwa, anatakiwa pia apate usingizi ambao utamfanya aweze kulala akiwa na nguvu na kutengeneza afya ya akili. Sio unalala mara shingo inauma. Ndiko pale inakuja swala la msingi kwamba lazima uhakikishe kwamba wanalalia magodoro yenye viwango vya hali ya juu. Hivi unajua kwamba Royal Banko ndio godoro ambalo lina density ya 32 ambao Tanzania nzima hakuna godoro namna hiyo.
Kabisa,
Hiyo ni Royal Banko. Sasa yote unayapata kutoka kwenye kampuni tanzu ambayo ina zaidi ya miaka 60, kampuni ya Unoplast ambao wanakuzalishia magodoro yenye ubora wa hali ya juu ya aina 4 quality. Godoro kwanza kubwa lenye thamani kubwa ni Banko Royal. Godoro la pili unazungumzia Arusha Deluxe. Godoro la watu wote ni godoro la Super Banko, na godoro la chini ambalo la Tanzania wote kama mimi unazungumzia godoro la Victoria. Sasa haya yote yanapatikana kwenye viwanja vya nane nane hapa Mwanza. Kwa hiyo watu wa Musoma, watu wa Bunda, watu wa Kagera, watu wa Geita, watu wa Kisesa, watu wa Shinyanga, watu wa Ilemela na maeneo yote ya jirani, unachelewa. Sisi tumetoka Dar es Salaam, timu ya Salamba TV tumekuja Mwanza viwanja vya nane nane kuja kupatia zawadi magodoro ambayo tumeyapunguza kwa 8%. Hii ofa utakwenda kuipata wapi?
Kabisa.
Na unaweza ukaona hapa ambako magodoro yamekuwa yanaondoka kama tunagawa bure. Watu wanagombania mpaka muda tunavyozungumza tumetoa zaidi ya magari 7 ambayo yameweza kuondoka. Ni kitu ambacho hakijawahi kufanyika. Kwa hiyo niwaambie watu wa Mwanza, ndugu zangu wa Sukuma, huku ni nyumbani. Una sababu ya kuendelea kukaa ukiwa na shilingi 70,000 na ngapi?
Na tatu tu.
Na tatu tu, unakuja unaondoka na godoro lako ambalo litakufanya kwanza utengeneze heshima nyumbani, lakini pia uweze kuwa na afya njema.
Kabisa. Yes.
Lakini bado ukiona kwamba hali yako sio nzuri, una buku tatu buku mbili, usihangaike. Jamvika na Salamba ipo kwa ajili yako.
Yeah.
Tunakuja kukuletea odds ambazo ziko very clear. Unacheza kwa shilingi 1000, sawa, unapata odds kwa shilingi 5,000, kwa shilingi 15,000 na 30,000 kwa maana ya VIP. Mtu atakwambia bwana sawa, mimi nina 5,000 na 1,000, nachezaje? Very simple. Chukua simu yako, andika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, kisha weka namba kampuni. Sisi wauni ni watu ambao tuko certified.
Kabisa.
Kuna namba ya kampuni ambayo namba hii tumepewa kutoka kwa watu wa Selcom ni 610 251 28. Baada ya hapo naweka kiasi kwa siku buku, kwa wiki 5,000 na kwa mwezi 15,000. Wale wa VIP Classic kama Banco Royal au Ocha Deluxe wao wanalipa shilingi 30,000 kwa siku 5. Baada ya hapo unapokea odds makini kutokea Jamvika na Salamba. Lakini ukiona wewe hauna mtaji lakini bado una simu yako ya Android, nenda kwenye Play Store kwenye simu yako ukadownload application ya Salamba TV, tunakupatia odds za bure. Nimekuja Mwanza kuja kutoa magodoro ya Banko kwa bei ya chini, 8% inakuhusu.
Bana, mimi naitwa Cisco Dominic Salamba hapa, mfalme wa Maokoto. Wewe bado kusikia akizungumza mengi na mazuri. Mimi tu niseme tunaendelea kujidai Mwanza ni salama, atakaye na haje. Sato na Sangala ziko za kutosha kweli kweli. Lakini si hivyo tu, huku Mwanza pia kuna Mwanza Mwanza. Mambo ni mazito kweli kweli. Kutoka hapa kwenye viwanja vya 88, mimi naitwa Cisco Dominic Salamba, amezungumza mengi na mazuri, na mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera ni Anko Vuma. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe